Haleluya. Narudi tena mtumishi wa Mungu mbele yako, mtumishi wa Mungu Pastor Obedi Sylvester, mwinjilisti wa kimataifa katika habari ya neno la Mungu pamoja na injili ya Yesu Kristo. Ninayo mada asubuhi ya leo kuhusiana na imani. Imani, nataka kwenda kuizungumzia hiyo. Watu wengi hawajui imani ni uti wa mgongo wa mafanikio ya kila mtu. Watu wengi hawajui kwamba imani ni uti wa mgongo wa mafanikio ya kila mtu. Hakuna kitu utawahi kufanikiwa pasipo imani. Yesu ukijumlisha imani, yote yanawezekana. Yaani palipo Yesu, palipo Yesu ukajumlisha imani, yote yanawezekana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 6, maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu naye nitazama, ndugu yangu naye nitazama na kunisikiliza, huwezi kumpendeza Mungu bila imani. Imani ndiyo chanzo cha mafanikio. Nisikilize kwa makini. Mwanadamu ana mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kusikia. Jambo la pili ni kuamini. Jambo la tatu ni kutenda. Kusikia, Biblia inasema kwenye kitabu cha ya Warumi sura ya 10 mstari wa 17 pale anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndugu yangu, ili imani iweze kujijenga kwenye maisha yako, itatokana ni kipi unakisikia, itatokana ni jambo gani unalolisikia, au ni jambo gani unalolitazama, au ni jambo gani unaloliona kwa macho yako. Kusikia chanzo chake hutokana na neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Ni kipi unasikia ili kijenge imani yako? Ni kipi unasikia ili kiweze kutengeneza imani ndani yako? Ukisikia kwamba wizi unalipa, halafu ukauamini, unaingia hatua ya tatu ya kutenda, tayari unaitwa mwizi. Ukisikia ukahaba unalipa, halafu ukaingia kwenye baada ya kusikia ukahaba unalipa, halafu ukauamini moyoni huo ujumbe wa kwamba ukahaba unalipa, kinachofuata cha tatu unaenda kutenda, tayari unaitwa kahaba. Ukisikia uuzaji wa madawa kulevya, uuzaji wa bangi, uuzaji wa vitu haramu unalipa, unatajirisha, watu wanafanikiwa, wanatoka. Ukisikia kwa masikio yako, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Ukisikia ukaamini moyoni, unaenda kutenda, alafu unaitwa mfanya biashara wa madawa ya kulevya. Nataka nikuase asubuhi ya leo, mahali sahihi pa kujenga imani sahihi ni kulisikia neno la Bwana. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Bwana. Ukisikia neno la Bwana, hata kama una kansa lazima upone, hata kama una HIV lazima upone, ili mradi umesikia neno la Bwana. Ukisikia neno la Kristo, hata kama we ni masikini lazima utajirike, utatajirika kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 8 mstari wa 9 kwamba Kristo alifanyika masikini ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Ukilisikia hilo neno litabadilisha maisha yako na hautakuwa masikini tena, bali utakuwa tajiri kwa sababu Kristo alifanyika masikini ili wewe upate kuwa tajiri. Unanisikiliza? Usizime simu, nisikilize.
Usiondoke hapo uliposimama, unisikilize. Usiondoke hapo ulipokaa, unisikilize. Unasikia nini kwenye maisha yako? Wewe unasikia nini? Neno la Mungu linasema kwenye habari ya uponyaji, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 24 anasema yeye mwenyewe alichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Ni kitendo kilichopita tangu Yesu alipokufa msalabani, sisi tuliponywa. Unaposoma Warumi sura ya 8 na mstari wa 2, maandiko yanasema sheria ya Roho yule wa uzima imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sisi hatutembei kwa sheria ya dhambi na mauti, tunatembea kwa sheria ya Roho wa uzima. Ukisikiliza hilo neno ukaliamini moyoni, hata kama una kansa, hata kama una HIV, hata kama una kisonono, una aina gani ya magonjwa, una aina gani ya mateso, una aina gani ya shida, itaondoka, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Umelisikia neno la Bwana, uliamini moyoni, alafu lifanyie kazi, utapokea muujiza, utapokea baraka. Kuna dada mmoja kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 na kuendelea pale. Dada mmoja aliyetokwa damu kwa miaka 12, maandiko yanasema alisikia Yesu akihubiriwa, alisikia Yesu ni mponyaji, anaponya wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Alisikia, na baada ya kusikia akajifunga nguo kibwebwe. Hebu nisikilize, mtu aliyetokwa damu kwa miaka 12, kisheria, sheria za Kiyahudi, mtu yeyote aliyekuwa anatokwa damu kwa miaka 12 alionekana ni najisi na alikuwa anaishi nje ya mji. Kwa hiyo alikaa maporini, alikaa msituni huko, alikaa huko milimani. Ndugu zake ndio alikuwa anampelekea chakula, na wakimpelekea chakula anajipikia, anakula na yuko nje ya mji. Lakini aliposikia Yesu ni mponyaji, anaweza na ana nguvu na hakuna lisilowezekana kwake na hakuna linalomshinda yeye, aliamua kujifunga kibwebwe na akaamua kwenda. Alipofika kwa Yesu aliamini moyoni, alisikia, halafu akaamini moyoni, halafu akachukua hatua ya kwenda. Aliposhika pindo la vazi la Yesu, saa ile ile damu ikakauka, akawa mzima wa afya. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Mitume wakamwambia Bwana, Yesu alipowauliza nani amenishika, mitume wakamwambia Bwana, uko na watu wengi, hatujui aliyekushika ni nani. Lakini Yesu akamwambia, kuna mtu amenishika, maana sikia nguvu zimenitoka. Maandiko yananiambia ndipo yule dada akaanguka mbele za Yesu akamwambia, Rabi, mwalimu, ni mimi niliyetokwa damu miaka 12, nimeteseka, nimekuwa mtu wa kuishi maporini, lakini sasa nimeona muujiza, nimepokea muujiza, nimepokea muujiza. Maandiko yanasema ndipo Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, imani yako imekufungua. Nataka nikwambie mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, imani yako itakutoa kwenye masikini, itakutoa kwenye magonjwa, itakutoa kwenye ufukara, itakutoa kwenye laana, itakutoa kwenye mikosi, itakutoa kwenye baraa, kama utashika imani ya Kristo, kama utatembea katika imani ya Kristo. Maana neno la Bwana linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukisikia neno, neno litabadilisha maisha yako, neno litabadilisha ndoa yako, neno litabadilisha watoto wako, neno litabadilisha vizazi vyako, neno litabadilisha mashamba yako, litabadilisha hali yako ya maisha, litabadilisha biashara yako, maana vitu vyote vitapita, lakini neno la Bwana litasimama milele. Wafalme wamepita, magonjwa yatapita, laana itapita, wanadamu watapita, lakini neno la Bwana litasimama milele. Ukiliamini litakusimamisha milele, ukilipenda litakusimamisha milele, ukiliamini hilo neno na kulipenda hilo neno litakusimamisha milele. Mpendwa, ndugu yangu mpendwa, nifuatishe maneno haya nikuombee. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, imani yangu imetindika, imani yangu imeharibika, imani yangu nimeielekeza mahali pasipofaa. Sasa naichukua, nairudisha kwako Yesu. Unisamehe, unirehemu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, tangu sasa na hata milele. Baba, nisije nikapotea. Nimekuwa na imani ya kuamini waganga, nimekuwa na imani ya kuamini wachawi, nimekuwa na imani ya kuamini ushirikina. Ninaibatilisha sasa, ninaiharibu sasa, ninataka kuleta imani yangu kwenye neno lako, ili ubadilishe maisha yangu, ili uweze kuinua maisha yangu. Asante Yesu kunisamehe, asante Yesu kunirehemu, asante Yesu kunifungua. Tangu sasa na hata milele, mimi ni mwana wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ndugu yangu mtazamaji, Usiache kusubscribe channel yangu kwenye YouTube na TikTok, andika Obedi Ndika, Obedi Ndika, PASTOR OBED NDIKA, andika PASTOR OBED NDIKA. Namba zangu za simu ni 0759233026. Nirudia tena, namba zangu za simu ni 0759233026. Napatikana mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, Sirari Boda, yaani mpakani mwa Kenya na Tanzania. Ukifika hapo tafadhali nitafute, tusali pamoja, tuabudu pamoja. Kanisa letu liko hapo. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Usiache kusubscribe, usiache kulike na kucomment na kuwapa wengine ujumbe huu ili upate kuwabariki. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Amen.